Wa usafiri wa ardhini LATRA imeziagiza shule zinazotoa huduma ya usafirishaji wanafunzi kuwasilisha orodha ya mabasi yanayotoa huduma kwa shule husika, majina ya madereva, namba za leseni na NIDA, ikiwa moja ya njia ya kupunguza vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habib Suluo akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kuwa shule zinatakiwa kuwasilisha orodha ya wahudumu wa mabasi hayo, matron na patron, na namba zao za NIDA.
Hili swala la maadili, ndugu zangu, kila mmoja katika eneo lake ana jukumu la kuhakikisha tuna kazi zetu au maisha yetu yanaangalia ile maadili ya Kitanzania. Sisi katika kanuni ya hizi basi ambazo zinakwenda mikoani, ziko kanuni ambazo zinalinda maadili ya Kitanzania. Huko nyuma tumewahi kutoa matamko ya kuzuia mahubiri kwenye mabasi. Tumezuia kwa kukumbusha, kwa sababu ilikuwepo, tunakumbusha tusifanye mahubiri kwa sababu sio mahali pake. Tusifanye biashara katika hivi vyombo vya usafiri, sio mahali pake, na ni kanuni inasema hivyo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kusimamia kanuni. Kwa hiyo tunawakumbusha wale wenye kutoa hizi huduma kwamba waache, ili siku tukitoa adhabu wawe wanajua tulishawakataza. Pia tulisema tusiweke video na miziki ambayo haina maadili ya Kitanzania. Hali hii pamoja na matamko ambayo tumetoa, tunaona inaendelea. Sasa hivi ukipanda mabasi mtu unatamani ufike haraka, na ukipanda na mwanao labda au mama yako, mzazi wako au mkwe wako, kuna sinema zinachezwa, video zile au miziki ambayo kwa kweli haiendani na maadili ya Kitanzania. Sasa hii mtu unaweza kupima tu, hivi hii nikikaa mimi na mzazi wangu au na mwanangu naweza nikatizama hii, au nyumbani kwangu kwenye video yangu naweza nikaiweka hii. Kwa nini sasa ninaweka kwenye chombo cha usafiri ambacho kina watu wa aina tofauti? Kwa nini hatuzingatii hili? Sasa hapa tunasema tunakwenda kuchukua hatua sasa, kwa sababu tumeshatoa elimu ya kutosha. Ila hili la filamu hizi, ni waombe wamiliki na wale watoa huduma waanze kutathmini wenyewe. Filamu unayoweka au muziki unaoweka, itizame wewe, hivi kweli unaweza ukakaa na ndugu yako na mkeo au na mtu mwenye heshima ukaona ni sawa wewe kuangalia hiyo hadharani? Kama huwezi, inawezekanaje sasa wewe uweke katika kadamnasi kama hiyo? Watu wanasafiri, watu wanahitaji utulivu, na miziki inawekwa kwa sauti kubwa, mahubiri ambayo sio kila mtu anataka hayo mahubiri, yana mahali pake. Kile ni chombo cha usafiri, kuna watu wanahitaji kupumzika, wala hataki kelele. Kwa hiyo tujaribu kuangalia hili la video. Tunawasiliana na ile bodi ya filamu ili tuweze kuangalia zile filamu tu ambazo zinakidhi matakwa na tamaduni ya Kitanzania ndio ziruhusiwe. Lakini katika kuanza, kwa kweli kila mmoja atizame. Yaani unajipima mwenyewe na unaweza kuona kwamba hiki ninachofanya sio sawa. Lakini pia kuna taarifa kwenye magari ya shule, mabasi ya shule. Kuna ukiukwaji mkubwa sana wa maadili. Yapo matukio yametolewa taarifa ya kuwanajisi watoto hata wa kike na wengine hata wa kiume. Matukio mabaya sana ambayo ni pamoja na kwamba ni kinyume na maadili kufanywa kwenye haya mabasi. Na yametolewa pia matamko na viongozi wetu. Waziri mkuu amelisemea, waziri anahusika na watoto amelisemea. Katika hili sisi kanuni zetu, sheria yetu pia inataka tuwasajili madereva hawa wanaosafirisha wanafunzi, wanaosafirisha abiria. Hatua ya sasa tunawaelekeza wamiliki wa mashule yote ambao wanatumia usafiri wa mabasi kupeleka orodha ya mabasi katika ofisi za LATRA katika mkoa husika na majina pamoja na namba za leseni na namba za NIDA za madereva, kwa sababu madereva tunawasajili sasa hivi. Sasa ili tuende vizuri kwa upande wa shule, Kwanza tupate orodha, kwa sababu kuna shule ambazo zinatoa huduma zaidi ya magari yanatoa huduma zaidi ya shule moja. Kwa hiyo shule ituambie mabasi ambaye yanatoa huduma kwenye shule yangu ni namba hii na hii na hii. Madereva ambao wanaendesha mabasi hayo ni fulani, mwenye namba fulani ya leseni, mwenye namba yake ya NIDA ni hii. Kwa sababu usajili wetu unahitaji namba ya NIDA na namba ya leseni. Tukishapata orodha, tutakuja kwenye zoezi la kuhakikisha kila mmoja amesajiliwa kwenye mfumo. Kwa upande wa wahudumu ambao mara nyingi ni wale matron ambao wanasafiri na watoto au patron wale wa kiume, tutahitaji kujua kama shule ishaweka utaratibu wa kuwasafirisha watoto na kuwepo na matron kwa upande wa watoto wa kike au patron wa kiume, tunahitaji kujua jina lake na namba yake ya kitambulisho cha taifa. Hatua ya kuwasajili na kuanza kuwadhibiti rasmi tunaifanya kwa sasa. Tunafanya maboresho ya kanuni zetu za usafiri wa umma za mwaka 2020 ili kuongeza vigezo vya udhibiti wa mabasi ya shule, na hili litakamilika kabla ya mwezi Juni mwaka huu. Tuko kwenye hatua nzuri sasa hivi ya kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wizara yetu ndio inafanyia kazi jambo hili ili tuweze kuondoa kabisa hili tatizo la ukiukwaji wa maadili kwa wanafunzi kwenye mabasi ya shule.